Na lau utatizama kwa ikhlas na kwa kina, utapata ya kuwa matatizo mengi na uchafu mwingi unaofanyika kwa wakati huu wetu wa sasa, asili yake ni tumbo kuwa na njaa. Mambo mengi yanayofanyika machafu, asili yake ni tumbo kuwa na njaa. Sawa wawe ni vijana, sawa wawe ni watu wazima, sawa wawe watakuwa ni madada zetu ama mamama zetu, vituko vyote wanavyofanya sababu kubwa ni tumbo. Anayeenda kuiba sababu ni tumbo, anayeenda kujiuza sababu ni tumbo, anayesema uongo sababu ni tumbo, anayefanya munkari wowote ambao kwamba utamuingizia kipato, asili yake sababu huwa nini? Tumbo. Kwa hivyo ikawa ni dharura kulishana ili kupunguza matatizo, pamoja na kuwa hupati udhuru, yani hutopewa udhuru kwamba alikuwa na njaa yule ndo akafanya vile, la, utahukumiwa kwa makosa yako. Lakini na sisi tujue ikiwa tutachangia watu kufanya makosa, mfano wa madada zetu kujiuza, mfano wa vijana wetu kuiba, sababu ikawa ni njaa na chakula tukawa tumekifungia, tumekiziwia, hatutaki kutoa, tujue na sisi tutabeba mzigo. Kwa sababu gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, nyote ni wachunga na kila mchunga ataenda kuulizwa kwa alicho kichunga.